Ndio mshindi wetu nambari 1 siku ya leo kwenye kombe la Mangwelele Cup. Kijana wake Mangwelele hatimaye amemheshimisha
Naam, na kwa wiki iliyopita habari ya mjini ni Mangwelele Cup, ligi ambayo ilichezwa pale mjini Dar es Salaam, na mshindi wa kwanza akachukua shilingi 300,000, mshindi wa pili shilingi 150,000, mshindi wa tatu shilingi 80,000 na mshindi wa nne shilingi 30,000. Bwana Dogo Shuku kijana wa Mangwelele anaibuka mshindi na kuchukua shilingi 300,000 ya Kitanzania chini ya udhamini ya Big Bank Nation. Mpaka kufika nusu fainali, Simba Dodoma alikopo ndani, Amani Siri alikopo ndani, Noeli na Maloe alikopo ndani pamoja na Dogo Shuku walikopo ndani, lakini fainali anachomoka mzee Noeli na Maloe anaingia na Dogo Shuku, lakini mshindi wa pili na watatu Simba Dodoma anaingia na Amani Siri, ambapo sasa Dogo Shukuru anapata ushindi wa goli moja la dhahabu dhidi ya mzee Noeli na Maloe. Baada ya kuwa amecheza michezo mingi bila kupata matokeo, ikabidi iwekwe goli la dhahabu kwamba anayepata goli ndiye mshindi, na Dogo Shuku akapata bahati hiyo. Lakini pia mshindi wa pili Simba Dodoma anamfunga Amani Siri na anachukua shilingi 80,000. Kwa hiyo Dogo Shuku anachukua 300,000, mzee Noeli na Maloe anachukua shilingi 150,000, lakini pia Simba wa Kongwa anachukua shilingi 80,000, wakati huo Amani Siri anabeba shilingi 30,000 kama mshindi wa nne.
kijana wake. Kwanza anapata nishani. Mkabidhi kijana wako. Makofi mengi sana kwake jamani, bwana Mangwelele Cup. Huyu ndo amesababisha watu wote tuwepo hapa siku ya leo. Anachukua kombe kabla kumpa mshindi kombe kwanza kijana. Na huyo ndo mshindi nambari 1 bwana Dogo Shukuru. Anachukua kombe lake, anachukua kombe lake pale vizuri kabisa. Bwana Shukuru, kabla hujaongea lolote, unazungumziaje juu ya, kabla hujapata pesa, unazungumziaje juu ya kombe la Mangwelele Cup?
Mimi yote ya yote, kama nilivyoongea mara ya kwanza, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili napenda kumshukuru mdhamini Bwana Big Bank National, mdhamini bora kabisa huyu, mdhamini wa wote.
Kama kawaida Mangwelele Cup chini ya udhamini mkubwa kwake Big Bank Nation. Huyu ndio mwenyekiti wa Manyanya, anamkabidhi zawadi yake mshindi nambari 2. Huyu ndio alicheza fainali na Dogo Shukuru, hatimaye kitita chake anamkabidhi. Anachukua kitu, chukua bwana Noeli kitita chako. Makofi mengi sasa kwake jamani. Mshindi nambari 2. Asante sana. Anavaa nishani ya shaba. Huyu ndo mshindi nambari 3 bwana Simba wa Dodoma, na anakabidhiwa zawadi yake vizuri kabisa. Kwanza anakabidhiwa nishani ya shaba, medali ya shaba, si ndio?
Hongera sana kijana. Shukuru sana. Pigeni makofi basi kidogo.
Lakini makofi kidogo
Big Nation.
mzee wa Tundu.
Waya.
Lakini pia anakabidhiwa kitita.
Na minoti. Shukuru sana.
Kabidhi pesa, kabidhi, hesabu, hesabu, hesabu,
Bwana, hizi ni 80,000 bila kupoteza muda.
au sio?
Kwa maneno machache bila kupoteza muda, kwanza nimshukuru mdhamini wetu Bwana Big Bank Nation kwa namna ambavyo ametukutanisha siku ya leo. Jambo la pili ni niseme kwa sababu kombe hili imekuwa titled kwa title ya mwalimu wetu Mzee Mangwelele, nikaona mimi niwe miongoni mwa watu ambao wanachukua hili kombe.
Umati wote unaona hapa siku ya leo wanashuhudia mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Wazee nambari 1 siku ya leo kwenye kombe la Mangwelele Cup. Kijana wake Mangwelele hatimaye amemheshimisha wazee kwenye group, wazee kwenye group, wazee. Teddy Bia Dubwana ji tunalokula msumari. Niliwaambia nitawaletea kila aina ya matukio na leo mmepata matukio yote chini ya waratibu bora kabisa. Leta yuko pembeni kabisa kushuhudia namna gani ambavyo Mangwelele anamkabidhi kijana wake. Kwanza anapata nishani. Mkabidhi kijana wako. Makofi mengi sana kwake jamani.
Na jambo ambalo lilisikitisha mashabiki wa mchezo wa draft Tanzania ni kwa mastaa kadhaa kuto kuonekana kama vile Dogo Sisco na Ronaldo naye pia hakuonekana katika mashindano hayo, kitu ambacho kidogo wengi walijadili na kusema kwamba ingependeza zaidi kama wangeshiriki ligi hiyo. Lakini pia ukumbuke tu kwamba Mzee Noeli ni mtu kutoka Watu Huru, Lakini wanabifu kubwa tu na kina Dogo Shukuru ni wapinzani wa jadi, na hii ndio video ambayo Dogo Shuku aliiachia baada ya kumfunga Mzee Noeli na Maloe na kumdisi kama ifuatavyo.
Wazee, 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 wazee. Kila nikiwaambia Panyabuku sio mchezaji, nyewe mnaonaga kama msiala. Nikiwaambia Panyabuku sio mchezaji, mnaonaga kama msiala. Mnamuita mtu anacheza bao, sijui anahesabu, sijui. Watu wengi nyewe mnaona mnapenda sana kumkopa huyo mzee wa watu. Sasa huyu anahesabu gani? Haya, ndo mchezaji ambao ndo labda ndo tumeenda nje timu ya taifa labda mfano. Bwana nenda katafute sare. Mtu anakuja kutema hapa jamani. Sasa anatulala na njaa huyo. Hapa mtu unatemaje hapa? Semeni nyie wana. Kaenda kutema hapa. Sijui mwenyewe ameona nini. Yaani hata mtu yani bao haoni kabisa, yani haoni. So haoni, yani haoni kabisa, yani haoni sana. Hapa mtu anatema ikete ya nini? Hapa. Hapa mtu anatema ya nini hapa? Sijui niseme nani ambaye hajui bao. Na hapa hawezi kutema hapa. Hapa eti mtu katema hapa. Anakula, anakuja kushtua hapa. Haya. Kama mtu ndio umemwekea lako, haugombani naye. Semeni nyie ndio umemwekea labda ndio hela yako. Unaona kwa gombana naye Colombia, mtu wa kabila hii anapigwa risasi. Maana yake hana dhamana. Kwa mtu anakujaje kulala hapa jamani? Mimi nimeshindwa kumuelewa, ndo akaja kumwagiwa hapa.